Basi asanteni sana mababu wa kivita na historia ya dunia. Asanteni sana wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka maisha ya michongo michongo. Ni mimi ndugu yenu Mpoki Buya Kamina Mwandagasya. Nipo kijijini huku, nimekuja kusalimia wazee. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikuwepo kutokako ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Basi wameshindwa kukubaliana katika baadhi ya mambo ya kwao, wakaona njia pekee ya wao basi ni kuamua kumalizana. Natamani sana mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Lakini mimi ni nani leo? Bado vurugu zinaendelea huko Mashariki ya Kati, bado vita vinaendelea huko mashariki mwa Ulaya, bado vita vinaendelea huko mashariki mwa Kongo, bado vita vinaendelea duniani. Lengo kubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Namaanisha kwamba viongozi wetu mnaowaona leo, wakati mwingine msiwalaumu sana, kwa sababu wao wamechaguliwa tu ni kama mawakala tu. Lengo kubwa la Marekani na Umoja wa Ulaya ni kuhakikisha kwamba kila sehemu, kila ncha katika hii dunia au kila nchi katika hii dunia iwe angalau na kiongozi ambaye atakuwa anafuata vile wao wanavyotaka. Viongozi wetu mnaowaona leo hawana maamuzi yoyote, hawana maamuzi kabisa katika jambo lolote lile. Mimi wanawaita hawa ni washereheshaji, nawaita hawa ni ceremonial leader, ni viongozi ambao wapo kwa ajili ya maslahi ya wakubwa zao, ni viongozi ambao hawana maamuzi magumu, ni viongozi ambao wanaangalia matumbo yao, ni viongozi ambao wapo tu ili mradi liende. Hawa hawana maamuzi yoyote yale. Ndio maana Marekani amehakikisha na Marekani anahakikisha ya kwamba kila nchi iwe na kiongozi yoyote yule ambaye yeye atakuwa anafuata maslahi yao wao. Kwa hivyo, kwa lugha nyepesi ni kwamba viongozi wetu ambao tunao leo Afrika nzima kwa asilimia kubwa ni mawakala wa siasa za Marekani, ni mawakala wa siasa za Magharibi, ni mawakala wa ajenda za Magharibi, ni mawakala wa mambo ya Magharibi. Viongozi hawa ambao leo hii mnawaona hawapo kwa ajili ya kutusaidia sisi, wapo kama mawakala wa Marekani. Kwa hiyo basi, katika muktadha huo, ukiona katika taifa lako mambo hayaendi, ukiona katika taifa lako mambo yanaenda kombo, ukiona katika taifa lako viongozi hawasikilizi sana watu wengine, hawasikilizi hoja za wananchi, hawasikilizi kabisa. Ukiona katika nchi yako rushwa imejaa, ukiona mambo hayaeleweki, fahamu ya kwamba kiongozi aliyeko madarakani huyo ni wakala tu, ni wakala wa watu wa Magharibi, ni wakala wa watu wa Marekani, ni wakala wa watu wa Umoja wa Ulaya, ni makala kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu lengo kubwa la Marekani ilikuwa ni kupachika, kuhakikisha kwamba dunia nzima anaweka viongozi ambao sio viongozi halisi. Ndio maana unakuta tuna viongozi wengi sana Afrika nzima, mataifa zaidi ya 56 barani Afrika ama 55, na yana viongozi wote hao, lakini wale wote kwa jumla wake wale sio viongozi halisi. Wale sio viongozi halisi, wale ni mawakala. Ni mawakala. Viongozi halisi bana Afrika ni wachache sana. Viongozi halisi bana Afrika kwa sasa ambao wanajaribu kuwa viongozi halisi, kwa mfano wakina Ibrahim Traore, viongozi halisi kwa mfano wakina Abdulrahman Tiani, viongozi halisi kwa mfano kidogo wale wawili wa Senegal kidogo, viongozi halisi kwa mfano kina John Pombe Magufuli. Lakini viongozi waliofuata wote ambao wapo Afrika sasa hivi, hao viongozi sio viongozi halisi, isipokuwa hao ni mawakala tu wa siasa za Magharibi. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo huku kijijini, nimekuja kusalimia wazee. Katika kutembea kwa nimekuta ukuti sio fiki indela. Hizi zinaitwa endera. Hizi ndela zinatoa sauti, eh? Sikusosi hivi? Sikusosi sauti.
Ni majani fulani hivi ambao lazima waweke motoni, alafu baadaye anatoa sauti. Kwa unaweza ukajishuhudia kidogo hapo zinavyotoa sauti indela. Sijajua kwa nyie wengine huko mikoani kama kwenu mmewahi kucheza michezo kama hii, lakini hizi zinaitwa indela kulingana na vile ambavyo wao wanavyosema. Kwa unaweza ukaangalia kinachofanyika hapo. Wanafanya ndugu zangu hawa. Umesikia sauti hiyo? Kuna nyingine? Ehe, umesikia? Hizo zinaitwa endela. Kipindi hiki cha mvua zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo kwa watoto wadogo basi wao asilimia kubwa basi hutumia michezo hii. Hata mimi nimewahi kucheza, lakini huyu yuko anajificha. Ndugu yetu huyu. Sasa mkutendela. Mkoya ku? Mwanyamola. Ah. Sasa ile sosi sauti bila moto.
Ah, sitakusosa.
Sitakusosya. Haya, jojo ninga mkanda. Jojo ninga.
Nani?
Ogwe. Jogwe Fadhili. Basi ndugu zangu, ni mimi tu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, nipo kijijini nyumbani huku. Katika mizunguko yangu ndio hivyo tena. Nimetoka kusalimia ndugu zangu. Nimetoka kusalimia wazee huku nikiendelea na chambuzi zangu mbalimbali kukupa taarifa na maarifa ambayo yanatokea huko duniani ili usiishi maisha ya michongo michongo au usiishi maisha ya kuunga unga. Sasa nilikuwa nazungumzia swala zima la kuwa na viongozi ambao ni mawakala. Kuna viongozi halisi afu kuna viongozi ambao ni mawakala. Bana Afrika nimetaja viongozi ambao ni mawakala kwa uchache na viongozi halisi kwa uchache. Basi nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kwa ntokako ni amani amani, kama mbinguni. Basi sijafika ninakoenda, lakini nimalizie tulichokuwa nakizungumza ya kwamba wanasema ya Mungu ni mengi, ya kuku yake manyoya, lakini ya Urusi na Ukraine ni makombora na mabomu. Duniani kuna viongozi afu kuna mawakala. Sababu yangu ya leo nipo kijijini, kwa hiyo sitafanya kama vile ambavyo nafanya nikiwaga mjini, kwa sababu sijui mengi ambayo yanaendelea huko Mashariki ya Kati, japo naona tu bado wameendelea kupasuana, bado wameendelea kumalizana. Japo natamani mimi sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani? Kwa sababu ukiangalia wasema kwamba usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati kuna amani. Japo tunafahamu huko Kongo wako watu ambao wanajiita wao ni walinda amani, lakini amani hiyo iko wapi nchini Kongo? Mwaka wa 30 sasa amani hiyo iko wapi? Ukienda Sudani wako watu wanajiita walinda amani, lakini amani hiyo pia iko wapi nchini Sudani mwaka wa 30 sasa? Ukienda Ethiopia, Somalia pia kuna watu wanajiita walinda amani. Lakini kifupi Waafrika wafahamu tu kwamba amani hailindwi, amani inapiganiwa. Sababu huwezi kulinda amani. Unaweza ukalinda amani lakini ila sio amani. Kwa wote walioko Kongo wale, wote wale ni wahuni tu, wote wale ni matapeli tu, iwe ni MONUSCO, iwe ni SADC, iwe ni UN, wote wale sio walinda amani, wale ni walinda amani. Kimaanisha kwamba wale wanalinda rasilimali na mali au na malighafi ambazo ziko chini ya usimamizi wa Marekani. Kumbuka lengo kubwa la Marekani ni kuinyonya hii dunia ili wengine mbaki masikini. Lengo kubwa la Marekani ni kutengeneza silaha ili watu waendelee kumalizana. Lakini hoja yangu mimi sio hiyo. Naomba nikutajie viongozi halisi. Kuna viongozi halisi alafu kuna viongozi ambao sio halisi. Ama tunazungumza tunasema ceremonial leaders. Hawa ni washereheshaji tu, na kiongozi lakini ni mshereheshaji, alafu wako wale viongozi ambao ni halisi. Lakini ukiangalia viongozi wengi Afrika ni mawakala. Tuna viongozi halisi labda kwa mfano ambao kidogo ni viongozi halisi, tunamzungumzia aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama tunamuita AKA Bulldozer, sio mwingine, tunamzungumzia John Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa ni mwana wa Afrika, kiongozi ambaye alitukuka sana, akafanya makubwa kwa muda wake mfupi sana, lakini wengi wao walimbeza na kumpuuza. Wale walombeza na kumpuuza hawa tunaita hawa ni wapumbavu. Lakini kiongozi mwingine ambaye ni kiongozi halisi basi tutakutajia pia hayati aliyopita kiongozi wetu mzee wetu huyu namzungumzia Robert Matibili Constantino Mugabe. Huyu anatokea upande wa Zimbabwe. Lakini pia vile vile wako viongozi wengine halisi hasa vijana wadogo wenye miaka 40 40 au 30. Yuko Ibrahim Traore kutoka upande wa Burkina Faso. Amechukua nafasi ya Thomas Noel Isidore Sankara aliyeuawa mwaka 987. Wengi tulikuwepo au wengine pia hatukuwepo. Lakini pia vile vile kiongozi mwingine namzungumzia ambaye amekuja hivi karibuni, Abdulrahman Tiani kutoka upande wa Niger. Naye anajitahidi sana, anapambana sana, kafukuza Wafaransa pale. Lakini mwingine pia tusije kumsahau labda hawa vijana wawili wa sasa kwa upande wa taifa la Senegal. Namzungumzia kiongozi mmoja anaitwa Faye na mwingine anaitwa nani kama sikosea, nataka kusahau kidogo, Sonko. Hawa ndio viongozi ambao ni viongozi halisi. Mimi pia vile sije kumsahau Assimi Goita kutoka upande wa Mali.
Wamechoka kutawaliwa, wamechoka kuteseka na manyang'au wa upande wa magharibi. Hawa ni viongozi halisi zaidi. Yaani ukienda nje ya bara la Afrika, yupo kiongozi halisi namzungumzia Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, aka mfua vyuma, kiboko matapeli, kiboko mashoga, ambaye mpaka sasa bado yuko vitani, Vladimir Putin. Kiongozi mwingine ambaye ni halisi, basi siwezi kumsahau Ayatollah Khamenei kutoka taifa la Iran na wengine wengi katika wengineo, bila kumsahau Kim Jong Un aka Kiduku, mzee wa kutetemesha, huyu yupo Korea Kaskazini, naye ni kiongozi halisi. Kama hujanisikia hapo katika list ambayo nimeitaja, kama wewe haupo, lakini simsahau pia kiongozi mmoja anaitwa Donald Trump kutoka Marekani. Huyu ni kiongozi halisi, sio mnafiki, sio mtu wa kumung'unya maneno. Lakini pia naomba nikumbuke mtu mmoja kama Xi Jinping, kiongozi wa China. Huyu naye ni kiongozi halisi, sio mtu wa kumung'unya maneno. Kama jina lako hujalisikia hapo naye nisikiliza, basi wewe sio kiongozi halisi, wewe ni kibaraka tu, wewe ni wakati wa magharibi ambao huna lolote unalofaa zaidi ya kunyoa rasilimali za Afrika. Wewe sio kiongozi. Kama jina lako hujalisikia katika listi yangu, wewe sio kiongozi, wewe ni mmoja tu wa matapeli ama watu ambao tunaita wana kulaaniwa au umelaaniwa wewe na kizazi chako, kama hujasikia jina langu hapo. Kwa kuna viongozi halisi na viongozi ambao sio halisi. Kuna mawakala na matapeli. Kwa hiyo kama ni kiongozi alisikiza, jitafakari tu, upo katika kundi gani, katika viongozi halisi au katika mawakala au katika matapeli. Basi nisizungumze sana, mimi yangu ni hayo, nisije kawakera watu. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Mimi ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni pekee, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Asanteni sana. Basi nikumbushe tu kwamba wanasema kwamba mkojo mdogo mdogo ndio unaolalisha chupi, lakini kuchapa kwingi kuondoka na mavi. Ila nikwambie, kumbuka kwamba watu wameamua kukalia kutikavu, wameamua kumalizana. Kwangu pakavu tia mchuzi. Asanteni sana.